George Ephraim Jaka ni dadangu kwa baba mkubwa wangu mimi aliyefariki. Maana dadangu mimi tuna tabia ya kuongea karibia kila mwezi. Sasa ilipofika mwezi wa mara mwisho kuongea naye kwa mwezi wa 7 tarehe 29. Ila alikuja saizi alikuja likizo hapa nyumbani kwake. Baada ya kuja likizo hapa ndio sikuongea naye tena mpaka sasa hivi ndo nakuta mwili wake umenanilia huko chumbani. Kwa maana huko maiti tumezikuta maiti 4, watoto wawili, mke na mume. Tulivyoingia humo ndio tulikuta mapanga chini na nyundo, afu mezani tukakuta sumu, yani hizi madawa ya kumwagia mboga na kikombe na kijiko pale. Hivyo ila before kabisa tulikuja huko tukaangalia kwamba kuna harufu ilikuwa inatoka before. Baada ya kwenda polisi kurudi tukagundua kuna harufu inatoka, tukavunja mlango. Maana leo tupa ruhusa kuvunja mlango ni polisi, go ahead. Mimi ninavyojua dadangu na mamangu walikuwa wanananilia, walikuwa na ugongo, wana migogoro ya kifamilia.
Baba amepotea, mama amepotea na watoto. Kwa hiyo hamna cha kusema, tunasikitika kwamba limetokea kwa sababu miili imeharibika sana. Tukasema basi izikwe. Kwa hiyo niwaombe wanajamii msaidie katika hilo, kwa sababu ni jukumu letu sote. Na tunayo changamoto kubwa ya kujiua wilaya ya Rungwe. Kwa mwezi hatukosi watu wanne watano ambao au wamejinyonga au wamekunywa sumu. Sasa na hili linaongezeka sana. Yaani kila mwezi kwa taarifa zangu ambazo napokea sikosi watu wanne watano, tena vijana ambao wanajiua. Sasa sisi serikali itabidi sasa tufanye utafiti, changamoto ni nini? Kwa nini jambo hili linatokea mara kwa mara? Niwaombe ndugu zangu, ofisi zetu zina wataalamu wa ushauri nasaha. Ukipata msongo wa mawazo, umeachwa na bibi, una ugomvi wa shamba, una yani chochote kile ambacho kinakupa msongo mpaka unataka kufanya maamuzi magumu. Najua changamoto za maisha zipo ambazo unapata inakupa msongo wa mawazo, lakini changamoto binadamu tunazimaliza. Sawa ndugu zangu? Lakini kwa kuamua namna hii, kwa sababu huyu sasa angalia, kaua watoto wasio na hatia, malaika wa Mungu, inaumiza sana.
Mimi naitwa Faustino Mkanula, ni mkazi wa hapa hapa Kibunde. Haya matokeo kujirudia rudia, inawezekana labda sijui, labda tukazane maombi, kwa sababu limekuwa kama pepo sasa. Kila siku ndani ya mwezi huu karibu matukio manne matano, kinachosababisha hatuwezi kuelewa. Labda ingekuwa inatokea kwa watu tu wa kawaida kama hivyo wanasema labda wanywa pombe, lakini unakuta mpaka wasomi sasa wameingia kwenye pepo. Sasa tunashindwa kuelewa wapi linatokea.
Wilfred Chomo. Rai yangu kutokana na mauaji ambayo sasa hivi yanaonekana yanaendelea ya kutisha, ninaomba serikali isichoke kuendelea kutoa elimu kila kwenye mahali ambapo kuko na mikusanyiko, iwe makanisani, kuwa na utaratibu wa kutoa elimu. Hata kama mtu ana hasira kiasi gani, hebu ajaribu kumshirikisha hata mwenzake ambaye ni rafiki yake, anaweza kumpa neno ambalo linaweza kumbadilisha achukue maamuzi magumu. Kwa kweli hiyo ndio rai yangu. Elimu bado inahitajika kuendelea kutolewa na serikali yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.